Ni mwendelezo wa yale yote ambayo yanaendelea kujiri hapa nyumbani kwa marehemu Dr. Shogo Mlozi Sedoyeka, na kama ambavyo tumekujuza kwamba tutakuwa tunakupa update kuweza kuzungumza na watu wa karibu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa naye kwa mazingira tofauti tofauti, kama ni ya kazi, elimu na familia kwa ujumla wake. Na tuko na mwanadada hapa au mwanamama ambaye ni sehemu pia ya marehemu Dr. Mlozi Sedoyeka, Dr. Shogo. Habari yako?
Salama, poleni wote. Poleni sana kwa wanafamilia, marafiki, walimu, waombolezaji wote kwa ujumla.
Pengine wanaokutazama hapa kufahamu wewe ni nani kwa majina, lakini pia umeweza vipi kufahamiana na marehemu?
Ni ngumu hata kusema ni marehemu, lakini hiyo ndio maisha. Shogo ni rafiki yangu, tumekuliwa wote tangu zamani sana. Tulikuliwa wote tukiwa SUA, afu baadaye kila mtu kaenda sehemu mbalimbali. Lakini kila mara tukiwa tunakutana naye tunakuwaga na mazungumzo mengi sana. Kwa sababu karakta yake ilikuwa hiyo. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa mtu wa upendo, alikuwa mtu aliyekuwa na muda kwa kila mtu. Yaani ukikaa naye unakaa naye wewe na yeye na dunia nyingine yote inapotea. Nyota yake ilikuwa kubwa sana. Ni mtu ambaye alikuwa na mawazo mapana sana kama mlivyoona. Maisha yake kwa binadamu sisi tunaona ni mafupi sana, lakini alifanya mambo mengi sana sana sana. So Shogo ni mtu ambaye namjua miaka mingi mno, na nashukuru sana alivyoishi maisha yake kwa upendo, kwa furaha, kwa ujasiri, na kwa heshima kubwa sana. Yeah.
Pengine kama rafiki na mtu wake wa karibu, tunafahamu mpaka hivi sasa ambapo tunazungumza alikuwa ni mbunge wa Jumuiya ya Bunge la Afrika Mashariki. Pengine kama rafiki wake wa karibu, siku ya kwanza na kushirikisha kwamba anataka kuwania kwenye hiyo nafasi, ulimwambia nini?
She could do it. Shogo ni mtu wa kimataifa. Ni mtu wa kimataifa na ni mtu mwenye mawazo mapana. Of course mara ya kwanza lakini umeona matokeo. Ni mtu ambaye wanasema a great connector. She was a great connector. She was able to connect with so many different people. Na matokeo yamesema. Na hata ule muda aliokuwa mbunge umeona amefanya mambo mengi. Na alikuwa halazi damu, alikuwa mchapakazi, alikuwa anaenda mbele, anaongea mawazo yake kwa clarity na kwa passion. Yeah, aliweza, amefanya kazi nzuri. Yeah.
Pengine kipindi wakati mpo chuo na maisha yenu hata baada ya chuo, ni moment gani ambayo ni nzuri kwako na daima utaweza kuishi na kukumbuka maisha yako yote?
Of course mimi na Shogo tumeenda vyuo tofauti, lakini ni ile connection ya utoto wetu ndio umetufanya tuendelee kuwa na mawasiliano. Na yeah, ni mtu ambao kwa kweli aliweza kueneza hiyo connection hata kama tumeenda sehemu tofauti kabisa.